Kuishi mtaani kila mwaka nateseka kutafuta ajira, kiomba nikifanya application nachokifanya sasa ni kwenda kujinyonga, kila kitu kiishie hapo. Kila mwaka wa tano sijapata kazi hata moja. Kwa nini
Eti kwa mbele bwana anafanyeje?
sijinyonge tu nikajimaliza?
Ile skamba ile. Wewe bwana vipi tena? Hemu hata kwanza tuongee.
Shida nini?
Nikuulize wewe shida nini?
Maisha bana haya magumu.
Magumu gumu wake uko wapi?
Mimi nimeona nijimalize tu, maisha ya mtaani bana ni magumu kiongozi.
Au jimalize. Wewe una uhakika kwamba huko unapoenda huko unapojimaliza huko unaposema kwamba umekufa umeenda na penyewe utakuta maisha ni marahisi.
Ndugu yangu nimeteseka sana mtaani mimi. Ukiniona nafanya hivi niache, nifanye ninachokiwaza.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Maisha ya duniani ni vita na unatakiwa uzishinde vita vyako. Umeona? Haya, wewe unasema kwamba umeteseka, unataka ujiue. Kumbuka usisahau kwamba kuna watu wamezaliwa hawana miguu, hawana mikono.
Unajua ni miaka mingapi ndugu yangu naomba ajira mimi sipati? Unajua ni miaka mingapi mimi nimeomba ajira sipati?
Sikiliza nikwambie brother, kuna watu hawana ajira na wanaishi. Yaani mtu tangu azaliwe mpaka anakufa hajawahi kuajiriwa, na anaishi na anasurvive mpaka leo tunaishi nao hapo.
Yangu, ngoja nikwambie, unajua biashara ambayo nilikuwa naifanya mimi? Ndugu yangu nimeuza mkaa sana miaka mingi mtaani, hakuna nilichofanya, nimebeti mara nyingi kijana. Kuna kitu nilichokipata ni zaidi ya kuteseka mtaani. Ni heri niachane na hii habari ya kubeti na kuuza mikaa mtaani kila siku. Ni heri mimi nijinyonge, maisha yangu yaishie hapa hapa, njoo kwamba sina nilichokipata, sina nilichopoteza. Ni miaka mingi sana ndugu yangu mimi nafanya hii biashara mtaani. Hakuna faida niliyo. Unajua kiasi gani mimi nateseka ndugu yangu? Kodi zinanisumbua, marejesho yananisumbua ndugu yangu. Nishike kipi? Niache kipi? Eh? Nitafanya kitu gani mimi mtaani? Nimesoma miaka mingi nateseka. Nimetesekea elimu kwa miaka mingi. Mwisho wa siku niipate ajira. Ajira iko wapi ndugu yangu? Si heri mimi niishie kujinyonga tu nimalizane na haya maisha ya mtaani.
I say. Yaani huwa najitazama kwa kweli yani. Yaani isingekuwa mi balozi. Kuna deki. Yaani na mimi leo hii ningekuwa nimetengenezwa kama mimi chizi vile yani. Sijui yani sijui hata maisha yangu kwa. Yaani huu mtaa bwana, sema nimefurahi tu yani sasa hivi natambo yani. Nashukuru sana Mungu yani. Sema nimekumbuka kitu. Ehe. Kuna kijana mmoja aliingia. Masatu, machali wangu sana. Namaliza nao sasa hivi yani. Balozi yani. Balozi kama balozi. Ngoja niwapigie sasa. Oh. Sijui atapatikana nani. Kwanza na bili yani. Simu inaita. Nyama kabisa. Sasa upokeege bwana na wewe bwana. Mambo gani sasa upokee simu? Oh, dile sasa hivi linatupita hivi hivi. Aisee Masatu.
Tajiri kiongozi, wewe ukipiga simu mimi nafurahi ya tajiri.
Hata msiwaze kabisa. Sasa unajua tayari mimi nishakuwa bosi.
Yani bosi mwana simu yako tukafurahi hapa yani tajiri. Pale mazingira kwa sekeseke kwa chini.
Mazingira hapa kwa Sekeseke hapa kwa chini yani. Moja kwa moja njooni kuna dili mwanangu nawaambieni.
Haya tajiri kiongozi.
Kwani nishakufeli?
Hebu mwambie na jamaa yangu hapa sikie mwambie.
Oya, Sele.
Wewe nani baba la baba?
Vipi? Nya mwachani. Yaani siku moja ngoja mshikiliwe hapo mwanze kusema sijui balozi alitusema kaza wanaume.
Tena nimetoroka niambie sana.
Oya mimi nahitaji dakika moja hizi. Sele na Masatu.
Wapi hapo sasa?
Oya hapa mtaa Sekeseke kwa chini hapa pale tunapokutana kwa jina.
Waze tunapiga ila huko.
Oya. Oya fanyeni chapu ise kuna issue mkubwa ni hapa ya muhimu sana.
Hata usijali, Sijali kiongozi.
Ah, usiwazi basi chapu.
Hauna baya kiongozi.
Na hapa dakika 5 tu. Ah, si chapu basi.
Sawa sawa.
Ah.
Sawa sawa. Kama umesema umechoka kuuza mkaa unataka kufa, pia ni jambo la heri. Nikwambie kitu brother, hata mimi nimesoma na pia huenda nimesoma zaidi yako, lakini kila siku unaniona natembea na mabegi, nauza vifaa vya electronics, nauza masimu manini, hakuna mtu aliyenipa mtaji. Nimepambana sana na mimi kupata ajira kama wewe, lakini baadaye nikaona kumbe hata maisha bila ajira yanawezekana, yanaendelea, yanaweza yakaendelea pia vizuri. By the way, kwa sababu unataka kujinyonga, unahisi kwamba ukishajinyonga ni solution ya kwamba sijui utakuwa umeondokana na tatizo la kukosa ajira. Basi sawa, mimi sikukatazi brother, kama umeamua kujinyonga mwenyewe, kamba hii hapo na mti hapo, na samani sana kwa kutoka kule kuja mpaka hapa kukusumbua. Mimi sina cha kukusaidia zaidi, najua watalia kwa siku 3 tu zitakuwa ni nyingi sana brother. Tutakuja kwako msibani kwako, tutakula, tutalia, tutanyamaza, tutakusahau brother. Ukishafariki hakuna mtu atakayea kuhusiana na wewe. Cha msingi ni kupambana. Mwanaume unatakiwa upambane, kaza. Kama ukiamua kujiua, assume kwamba vijana wote ambao hawana ajira waamue kujiua, unadhani tutakuwa na misiba mingapi? Tutaweza kuzikana? Haitawezekana. Lakini kama umeamua kujiua brother, umeamua kujiua mwenyewe kwa akili zako, all the best. Sina cha kukushauri na siwezi kukuzuia.
La kweli, hata kama nikijinyonga sawa, sidhani kwamba kuna faida nitaipata zaidi ya kupoteza nilichokitafuta kwa miaka mingi. Nianzie wapi sasa? Nirudi kijijini au nibaki hapa mjini? Lakini nikirudi kijijini wazazi watanichukuliaje? Wadogo zangu nitawajibu nini? Mbona wananitegemea kuwa mimi ndo mkombozi wa familia? Ila bwana kanishauri vizuri. Kama vipi, bora nikaja nikombe ajira kwa mtu, niombe mtu aniajiri au hapana? Mbona kuajiriwa ni kama mateso. Ajira mtu binafsi bana ni mateso. Ila hapana, inabidi ukomae. Kama nilisoma miaka yote hiyo mpaka university, I don't know. Sasa hivi ni kipindi cha kukaza. Ipo siku tu Mungu atanijalia na mimi nitafanikiwa. Mbona wapo waliofanikiwa?
Oya.
Yaje baba la baba.
Heshima yako kiongozi.
Vipi? Hamjambo lakini?
Safi. Mazingira unaelewa lakini
Fresh tu mzee wetu.
Karibuni sana.
Asante sana mzee.
Hapo mimi sina waletaka nyie hapo kwenu huru bwana. Kaa hata hapo bwana wewe.
Siwaze tu bosi tu, sisi
muda mwingine kwa
Sogea sasa kwa hapa.
tupo.
heshima yako balozi.
Bwana sisi unajua sisi ni vijana yani. Unajua nini?
Yeah.
Yaani sasa hivi kwanza nimepata tambo. Sema tambo.
Balozi, hebu tushike
Ah wewe bwana tulia wazi
Nakuona hata kwanza
balozi.
wewe.
basi na wewe.
Ah sisi sasa hivi tumalize kwanza game chap chap sawa eh?
Au aje tuachie ataka na sisi tunaishi na.
Sawa.
Unajua sisi hapa nimewaletea kitu.
Lakini usisahau tambo kutuachia.
Tambo. Si mtanunua bwana.
Sawa balozi.
Masatu vipi bwana?
Sawa. Haya. Tupe mission hiyo.
Sasa sikilizeni kitu kimoja. Hii simu ngoja niweke kwanza hapa.
Yeah. Sawa.
Unajua muda wa kazi ni wa kazi, si ndio eh?
Na wakazi sawa.
Na nyie siku moja mtanunua, Sasa tunakuwa serious.
Tumekuwa serious sasa.
Yeah.
Sawa eh? 1 2 3 tunaanza. Sasa mwanangu, kuna kijana hapa ameingia.
Sawa.
Kuna kijana ni shamba shamba sijui limetokea wapi sijui.
Sukuma nini?
Anahisi. Au nahisi yule ametokea huko kweli. Kwa sababu gani?
Tukia Msumani huko.
Kwanza ninapotembea kama nimechoka yani.
Sukuma la maswa.
Yaani jamaa yani nipo kama nipo.
Angosha.
Sasa yule pale tunataka tumpige chapu yani. Sawa?
Sawa.
Yaani pale kitu cha kufanya ni kitu kimoja hivi.
Yaani hapa tunatakiwa tumpigie simu. Unaona eh? Mmoja ana act, anakuwa kama nani? Anakuwa labda kama yani yeye anamwambia mimi ni daktari labda niko sehemu fulani hospitali au mimi nani? Kuna hela hapo imeingia tunamaliza mchezo.
Unakumbuka tulivyofanya kule nani Msoma?
Yaani unajifanya pale tu.
Wanataka tufanye hivyo.
Umeona kumbuka?
Ajifanya amejifanya mtendaji tu.
Sema mwanangu.
Shaelewa.
Yani ndio hiyo mimi ndio maana nimewaitia hapa. Unajua hiyo ndio bonge la dili yani.
Sawa.
Yani hiyo tukikamilisha
Ana hela lakini yeye ana hela.
Yeah.
dogo ana hela yule. Waona zalo usukumani kule kuna ng'ombe sio
Sema ukweli.
Nimeuza ming'ombe.
ameuza kaingia hapa. Hapa amejichanganya yani. Huu ndio unaitwa mtaa nini?
Na sekeseke.
Mtaa sekeseke yani.
Sekeseke.
Alafu mimi ndo balozi yani.
Atayatimba sasa leo.
Yani hakuna mtu yoyote kuongea hapa yani. Akiongea tu
Usicheleweshe mambo, lete namba.
yani ndo tulia yani hapa.
Wewe.
Yani tulia hapa. Nampigia yesi hana namba zangu.
Sawa.
Mimi namba zao nazo. Yani hapo kila kitu. Unajua mimi hadi nawaita. Najua ni kabisa mimi ni master plan. Sema master plan.
Basi
Master plan.
Hiyo ndo imeisha yani.
tunakuelewaga wala tu imeisha imeenda.
Tulia sana nampigia yani.
Master.
Sasa hivi yani. Utaongea kama nani?
Kama niongee kama
Sasa kama ndo nilivyowaambia, ngoja nimpigie chapo.
Wewe piga.
Hapa tunamaliza dili hapa hapa.
Fanya chapu sasa.
Usiwaze mkuu, sisi tuko tayari kufanya kazi hiyo.
Tulia.
Yaani kama mama yani.
Hujui tena.
Ulie kama
Unamaliza.
Inaita. Tulia.
Hapa ni dili tu.
Hakika.
Hakika unyama mwingi yana.
Naita. Naita. Tulia na wewe.
Apoke. Halo?
Hello?
Halo.
Hello, hello.
Habari.
Ni nzuri sana.
Naongea na mganga mkuu wa hospitali ya hapa kijijini.
Ndio.
Wewe ndo Joshua?
Ndio, ndo mimi mwenyewe.
Sawa, mama yako ameletwa hapo hospitali ana hali mbaya sana.
Naam.
Mama yako mzazi ameletwa hapo.
Mama tena jamani tena.
Mwanangu, mwanangu,
Sikiliza sasa, tuliza tempa. Mama yako ameletwa hapa ana hali mbaya sasa, hana bima.
Ndio, najua bwana bima nini tena kimetokea nini kimemkuta jamani, jamani mamangu jamani.
Sasa amegongwa na gari kijana, sikia.
mwanangu,
Sasa hapa sikiliza, inatakiwa utume hela ya kufungua faili pamoja na kumuona daktari.
mwanangu,
Yupo wapi, yupo wapi? Mimi nije nimuone jamani, nataka nije nimuone jamani, mamangu ndio huyo jamani, sina wangu mwingine jamani.
mwanangu, nisaidie nakufa.
Unachelewesha huduma kijana, unachelewesha huduma.
Mwanangu,
Mamako ametupa hii namba chapu.
mwanangu, nisaidie nakufa
Sasa sikia. Tumepiga mahesabu hapa na madaktari wenzangu ni itakuwa kama 65,000 hivi.
mwanangu, nisaidie mwanangu,
65.
65.
Sawa sawa, mimi mamangu apone jamani, mamangu.
Tunaomba utume
mwanangu, usifanye hivyo mwanangu, nakupenda sana mwanangu, nisaidieni mwanangu.
tuma haraka kwenye hii namba.
Ndio.
Jina ni Masatu, jina ni Masatu, Masatu.
Ile ni masaa.
Mwanangu, nisaidieni mwanangu, nisaidie nakufa mama yako
Sawa, dakika moja jamani, jamani,
Fanya haraka, fanya haraka tuanze huduma maana na hali mbaya.
nakufa. Mwanangu,
Unasikia anavyolialia huyu.
jamani, hela mimi jamani, sasa hivi dakika moja jamani, sekunde tu hapo inapita.
Mwanangu.
Haya, haya, chapu, fanya chapu.
Sawa sawa.
Msukuma kaya kanyaga.
Oya, msukuma hapa amemaliza mwanangu. Oya.
Timba.
Yaani sasa hivi tu yani.
Sasa ngoja sikilize.
Si anasema tu anatuma.
Sasa hivi.
Kuna nini?
Anatuma.
Kwa muamala mwanangu. Oya, oya, oya. Oya. Tuliani mwanangu. Oya. Sikilia na.
Hapo zima simu kwanza, zima simu.
Tulia afu kweli umesema mwanangu.
Zima simu.
Ya, sija kashtukia game hapa.
Hii simu si unajua.
Ushazeeka hadi simu inakushinda ku.
Ini tario. Hiyo ni ngoja sasa ni wapi mwanangu unajua
Hapa tuko tayari.
Sasa tuachie hata hela na kiasi
fresh basi unyama.
Ya.
tukavutaja nini.
Mwanangu sema naye adi.
Bosi.
Bwana hata
Wewe si ndo
Bosi, mbona zingua hivi
kukusikiza atoshe bwana, tulieni basi.
bosi.
bosi?
Wewe si ndo bosi, tutoe basi,
Basi subiri basi. Basi subiri basi.
Ai.
Subiri.
tutoe.
Oya, Masatu, Masatu subiri.
Tuondoke, tuondoke, twende, twende, twende.
Oya, nani?
In the Segunda División, he was the club delegate. He wasn't much of a shooter, but he was a player who, without being forceful, was elegant. And I think that made him special. And the right side of centre-back is...
Vipi za kutoka hapo?
Uko kazini?
Eh.
Kazini leo hapana na issue sana. Lakini sema kuna kama mambo fulani tu yalitokea leo.
Ah.
Lakini kusema kwamba labda ilikuwa vibaya sana hapana.
Eh. Okay, basi. Ah, asante.
Unakula nini?
Mimi nimeshiba, sema joka, sio nitoka kwenye kikao size labda tu atupe chips labda.
Nataka chips kavu. Unataka nini?
Chips kavu. Hiyo inatosha.
Tuletee chips kavu. Nataka mshikaki.
Mshikaki. Leta mishikaki miwili. Ah, okay, mimi unajua nilikuwa nimekaa muda mrefu sana pale, nimekaa tangu saa 10 mpaka muda huu.
Hivi ulikuwa kwenye kikao? Kikao gani?
Tulikuwa na kikao cha nani cha viongozi kuhusiana na ile project ambayo nilikwambia siku ile kwamba
Kingine soda labda.
leta soda, leta milete mirinda. Basi
Mimi niletea Fanta.
umeona sasa kikao tumekaa muda mrefu tulikuwa tunajadili kuhusu mchakato wa nani wa kura mwaka huu. Unajua kuna uchaguzi.
Ah, hivi ni mwezi wa 10 eh?
Mwezi wa 10 kuna uchaguzi. Sasa tulikuwa kidogo tuna vikao, kwa hiyo ndio maana tukakaa muda mrefu sana, lakini tumemaliza kikao vizuri.
Naomba opena.
Tumefika na mwafaka, kwa hiyo tutaanza harakati zingine za kazi tu kama kawaida.
Mlimaliza saa ngapi pale?
Ilikuwa muda saa 12, ndio maana nikakupigia simu nikasema tukutane sehemu.
Mimi afu unajua ni yaani mimi muda ule unasema kwamba sijui niko hapa. Nilikuwa najua ushafika nyumbani tayari. Yaani usingekata mapema ile simu nilikuwa nataka nipelekeze kumbe ufunguo nimeuacha wapi.
Ah, tena
Nilikuwa najua kwamba umenanilii.
hamna, ni ngumu na tenaje nyumbani, tena nyumbani kwanza. Sasa kwenda hivi hivi. Ndio maana sasa hivi hivi unajua nina ndio za kula kwanza kula.
Haya. Tule.
Unajua kwenda nyumbani mwenyewe wewe. Ningefikaje nyumbani saizi? Nyumbani ni ngumu kwenda peke yangu. Kwa maana sasa bora kupitie. Umeona? Unajua mimi siwezi kwenda nyumbani peke yangu, afu kuna hata kuna watoto kule nyumbani. Sasa unachukua na piga story. Ni ya msingi yule kijana inabidi tumuondoe kwenye kazi kwa sababu anakosea sana, majukumu yake hayawezi kabisa. Matumizi ni makubwa sana, ni makubwa.
Sasa mimi ile siku ya kwanza nilivyomwambia akasema kwamba nitabadilika. Unaona? Sasa nashangaa tena sasa hivi amekuwaje? Na sielewi.
Ndio sina kuelewa. Kwa hiyo ya msingi tumuondoe. Tumuondoe baba mapema tu.
Labda tumpe nafasi ya mwisho.
Ah, sidhani. Kusema mpe nafasi ya mwisho inakuwa haikai vizuri. Umeona? Labda cha msingi tu hapa tuangalie kwa sababu bajeti ya mwezi uliopita ilikuwa kubwa, ya tatu kwa mtu ambaye pesa ziko wapi azeleke. Kwa hiyo cha msingi ni kumuondoa tu. Au unasemaje mke wangu?
Sasa unadhani kwamba tutapata mtu kabisa muhimu kabisa sasa hivi tena tukinanili tukimuondoa
Ndio nawaza sasa, unajua ni shida nini? Biashara bila tafute mtu mwingine. Sasa tufanye kitu kimoja. Wakati tunaendelea kutafuta mtu mwingine, tumwache kwanza.
tumwache. Lakini ila zikitokea ile kwamba changes labda ametokea amebadilika, basi tunamwacha yeye kama yeye.
Tukipata mtu tu tumuondoe. Sawa kama kitatokea, lakini kwanza fanya mchakato tupate mtu mwingine.
Mimi nishamzoea ujue. Kupata mtu sio bilahisi, sio kwamba eti nikae sio kusema kwamba kesho.
Sasa unajua ndio hata kama ni mwaminifu kwenye kazi, lakini sasa matumizi yako juu sana.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba tukileta huyo mwingine itakuwa matumizi yako juu.
Hata kwa juu sana.
Kaka, habari?
Salama, karibu.
Asante, mzima wewe?
Mimi niko vizuri kabisa.
Samahani, nilikuwa naulizia chaji ya type C, naweza ipo?
Hii tunaweza
Eh, simu yangu inasumbua sumbua, ni hata sielewi, sijui nafanyaje. Kwa hiyo hii simu yangu inasumbua sumbua, ni hata sielewi nakuaje.
Kwa chaji kuna chaji hii, lakini pia kuna chaji hii. Sasa unaweza ukaangalia nipi ambayo unaitaka.
Ah, so hii type C, hii ni type C kwani?
Dada, kwa mzigo nilionao Type C nimeishiwa.
Eh, jamani.
Aha, Type C nimeishiwa, kwa hiyo inabidi labda nikakuangalizie sehemu nyingine, utaikuta wakati mwingine ukija.
Sawa, kwani hapa hamna duka jingine tofauti na ile?
Maduka ni kule mbele.
Kuna issue gani nyingine? Maana issue ya tumaliza. Kwanza issue ya msingi hapa sasa tuende nyumbani. Maana nilikuwa nakuita mara moja hapa tu discuss kuhusu issue. Kwa hiyo nadhani tunaweza kuondoka tu. Au unasemaje mke wangu?
Sawa, na shida.
Tunaweza kuondoka kwenda nyumbani afu tukafanya majukumu mengine. Sawa? Ah, nimefurahi Maana muda mrefu kutoka hapo kuja kupiga out muda mrefu sana.
Sasa unatembea tu kila siku haupo haupo haupo. Na nachoka mwenyewe kuja mwenyewe.
Majukumu na maana leo sema leo nikutoe kidogo nyumbani ende sasa sehemu nyingine. Sawa? Nakupenda sana mke wangu, sawa?
Nashukuru basi. Kwenda pia.
Sawa, maliza basi tuende.
Bile maka bile maka bile. Yaonikuta mimi huu mji nimekosa lamu. Haya mapenzi mapenzi yalimshinda babu na bibi yangu mimi. Bile mwenzenu mapenzi yamenishinda hapa, yamenishinda, yamenishinda. Bora ninywe pombe, bora ninywe pombe zangu, bora ninywe pombe zangu mimi. Ay, mapenzi. Ay, eh. Huyu si Mama Asna. Wewe si Mama Asna.
Siku hizi unakunywa pombe kijana?
Wewe wakuuliza tena?
Jamani baba Nice, umeharibikiwa.
Ni mumeo mimi simuwezi vizuri mke wangu. Amenilia mke wangu.
Unapotea, unapotea baba Nice, unapotea.
Nimepotelea wapi?
Wewe kunywa pombe sasa hivi.
Mumeo amenichukulia mke wangu. Alafu Mama Asna, wewe ni mzuri. Unasema mimi napotea. Mumeo amenichukulia mke wangu. Na najiuliza kwa nini?
Asa wewe, suluhisho ndo kunywa pombe au?
Kwani
Sasa tu nyumbani. Sasa nasemaje mke wangu?
Twende ndio.
Mwenzetu.
Blaza, bili ni 10,000 jumla.
Okay, sawa. Inakutosha? Tunashukuru sana. Karibu sana, karibu tena.
Kweli wakunywa pombe?
Mama Asna, mimi mke wangu nampenda sana.
Umeharibikiwa baba.
Wewe ni mwanamke mzuri, mweupe. Lakini Baba Asna ameenda kumpata mke wangu cheusi, cheusi. Mke wangu mimi ni mweusi. Amekuacha wewe cheupe. Mama Asna, wewe hapo.
Jamani tafadhali baba Nice, mbona unaniharibia uzu mimi muda wa kwenda kusali huu?
Unauzi?
Na uzu.
Unauzuru.
Na uzuru.
Unauzulia wapi?
Yaani watu wengine wako serious kabisa. Yaani wewe suluhisho lako ndo kunywa pombe.
Mama Asna, subiri.
Kaa na mke wako.
Ukinywa pombe unapata brain capacity, thinking and emotion.
Jamani wewe jamani.
Mama Asna, subiri nikupe pointi. Ukinywa pombe unakuwa na akili nyingi.
Akili gani sasa?
Akili niliyoipata mume wako na mke wako. Si wamekutana huko, wame nani?
Ne.
Wameficha.
Nimeshakuelewa.
Sasa na mimi na wewe tugusane nani tu
Hivyo una kichaa kweli wewe? Unajielewa wewe? Unajitambua kweli wewe?
Mimi na wewe.
Wewe si msomi wewe?
Mimi na wewe tutatengeneza muunganiko wa dunia nzima. Dunia wa dunia nzima. Nisaidie kuinuka, Mama Asna.
Aya, inuka inuka nakusaidia, inuka.
Ndio umeshakuwa mpenzi wangu.
Jamani jamani. Mpenzi, wewe una kichaa wewe. Mimi nampenda mume wangu kuliko na yaani sikutaki wewe, elewa.
Sasa Mama Asna.
Amka sasa.
Mama Asna. Mama Asna. Mapenzi sio
Aya, mimi nimeshakuelewa basi tutafanya chochote tunachotaka. Aya, amka amka.
unamaanisha
Kweli mimi nimeshakubali, nimekubali ndio.
upo serious?
Ndio nipo serious. Amka basi.
Utanigaia.
Takupa. Wewe ni mzito.
Utanipa.
Aya, twende twende jamani.
Nyumbani ni wapi Mama Asna?
Huku huku huku. Nyumbani ni huku. Haya, asante kaka. Takuja kuchukua hiyo chaji jamani.
Wewe kaka yake ndo amekuaga.
Jamani, haya bye, kwa heri.
Karibu sana dada.
Haya, asante.
Dada yako huyo
Karibu sana.
Twende.
anaenda kunigea.
Haya haya, twende.
Dada yako wewe.
Jamani, twende huku baba Nice.
Tena bila kiatu.
We hivyo hivyo twende, hichi hapa nakuchukulia.
Twende.
Twende.